Utukufu kwa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika Rhapsody yetu ya Uhakika inayoandaliwa na Mchungaji Chris Oyakhilome, na mimi ni msomaji wako Teresa Fares. Na somo letu la leo linasema usijaribu kuwa. Usijaribu kuwa. Na neno letu la msingi linatoka katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 14 ambayo inasema, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Mchungaji anasema wengi wanajaribu kuyaendea maisha ya Ukristo kama mchakato wa kuwa kitu fulani, wakijaribu kukua katika haki, wakipambana kuufikia ukamilifu na kutenda kazi kuyaelekea maisha ya kitukufu ambayo wanaamini wamewekewa mbeleni. Lakini Injili hutupatia picha tofauti. Haujaribu kuwa mwenye haki, wewe ni mwenye haki tayari. Haufanyi kazi ili kuufikia ukamilifu, maana umekamilishwa ndani ya Kristo tayari. Haupambani kuwa na uzima wa Mungu, maana unao sasa. Hivyo basi, ni lazima uambatanishe ufikiri wako kuendana na Mungu, kwa maana wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Ukristo sio safari ya kuelekea mahali usipo na uhakika nako. Ni ufunuo wa kile ambacho umekamilishwa tayari ndani yako na kupitia wewe katika Kristo Yesu. Mara tu ulipozaliwa mara ya pili, uliletwa uingie kwenye kazi timilifu ya ukombozi wa Kristo. Neno linasema kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Kwa hiyo mahangaiko wanayokutana nayo wengi hutokana na kujaribu kuwa kile ambacho tayari Mungu amewafanya. Lakini Biblia inasema bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Hilo utaliona katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30. Kwa hiyo Kristo ndiye haki yako, ndiye utakaso wako, ndiye hekima yako. Mungu ahimidiwe. Hebu fikiri ukweli huu mkuu tulioandikiwa na Roho kupitia Mtume Yohana. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 2 inasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Kwa hiyo hatujaribu kuwa wana wa Mungu, tuko hivyo sasa na tunatawala maishani, kama ambavyo Warumi sura ya 5 mstari wa 17 inathibitisha. Dunia ni mali yetu kwa sababu sisi ni warithi wenza na Kristo, kama ambavyo pia Warumi sura ya 8 mstari wa 17 inaendelea kuthibitisha ukweli huo. Kwa hiyo uelewa huu utabadili namna unavyoishi. Usiendee maisha kutokea mahali pa ukosefu au upungufu, ila ukiwa na ufikiri wa utele, ukamilifu, utawala na nguvu. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuyaendea maisha ukiwa na mtazamo huo. Usihangaike kumfurahisha Mungu. Tembea katika uhalisia wa kwamba tayari umekubaliwa ndani ya Kristo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 6 pia ukisoma itathibitisha neno hilo. Unapolielewa hili, imani yako huwa na ujasiri, uthubutu na ufanisi. Unatamka kwa uhakika neno la Mungu na utatenda kwa ujasiri na kuishi kwa uhakika, kwa sababu wajua kuwa mambo yote ni yako, kama ambavyo Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21 unathibitisha. Hii ndiyo nguvu ya Injili. Hii ndiyo nguvu ya Injili. Hujaribu kuwa kitu chochote. Unadhihirisha kile alichokufanya Mungu tayari. Unaishi maisha aliyokupa. Amekufanya kuwa mshirika wa jinsi ya Mungu, kama ambavyo waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 4 unathibitisha. Kumbuka pia Mungu amekubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Hilo utaliona pia katika Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Kwa hiyo ishi ukiwa na ufahamu huu na maisha yako yataonyesha utukufu wa Mungu, haki na utawala wa Kristo. Kamwe usijaribu kuwa kile kitu ambacho Mungu amekwisha kukufanya tayari. Sali pamoja nami sala hii. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa kunifanya mwenye haki, mkamilifu na mtimilifu ndani ya Kristo. Ninaishi nikiwa na ufahamu wa yule niliye ndani yake, na maisha yangu ni mkondo usiokwisha wa baraka na miujiza. Ninatawala katika uzima na kudhihirisha asili yako ya kiungu ndani yangu, katika jina la Bwana Yesu. Amen. Tutaingia ndani zaidi kwa masomo zaidi. Tutasoma waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Pia Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Na tutamalizia na Wakolosai 2.